Kwa tumewaita leo ili kutoa tamko hili kuhusu hali ya usalama wa mfanyakazi mwenzetu Wakili Joseph Moses Oleshangay ambaye ni mfanyakazi wa muda mrefu wa LHRC na amefanya kazi katika vitengo mbalimbali na kwa sasa ni wakili kwenye ofisi yetu ya Arusha kitengo cha ardhi. Joseph kwa asili ni Mmasai aliyezaliwa na kukulia katika kata ya Endulen, wilaya ya Ngorongoro, mkoa wa Arusha. Kutokana na taaluma yake na nafasi yake ya kazi, yeye ni mtaalamu wa masuala ya ardhi na yuko kwenye kitengo cha ardhi kule ofisi ya Arusha. Kwa hiyo amekuwa akitoa msaada wa kisheria na ushauri kwa jamii yake ya Kimasai, hasa wanaoishi ndani ya mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro, National Ngorongoro Conservation Area Authority. Ndugu wanahabari, itakumbukwa tangu mwaka 2022 serikali imekuwa ikiendesha zoezi la kuwahamisha wananchi kutoka eneo la Ngorongoro, na zoezi hili serikali imekuwa ikiliita la hiari. Kwa hiyo Joseph amekuwa akiwasaidia jamii yake na imemfanya kuhojiwa mara kwa mara na vyombo vya habari nje na ndani ya nchi. Kazi hizi zilipelekea Joseph kushinda tuzo inaitwa Weimar Human Rights Award huko Ujerumani Disemba 2023. Pia Joseph alitangazwa kama mlinzi wa haki za binadamu wa mwezi na shirika la Defend Defenders. Ili shirika linafanya kazi Afrika Mashariki na pembe ya Afrika. Kwa hiyo hali ya usalama ya Joseph ikawa hatarini na imekuwa hatarini kuanzia mwaka 2023 zaidi, na amekuwa anafuatiliwa ikiwemo kupigiwa simu na watu wanaomtafuta, wengine wakijitambulisha ni askari wa jeshi la polisi. Mchana wa tarehe 14 mwezi huu, Joseph alipata taarifa ya kufuatiliwa na watu waliosadikika kuwa ni vyombo vya dola, hivyo kulazimika kuchukua tahadhari juu ya usalama wake. Usiku wa kuamkia tarehe 15 mwezi wa tatu, watu waliosema bila vitambulisho kwamba ni polisi, katokea mtu ana vitambulisho na kundi lake, wakasema sisi ni polisi. Wakafika nyumbani kwa Joseph na kumkuta mke wake na kumuuliza Joseph kwamba tunamuulizia Joseph, lakini hawakutoa sababu za kumuuliza. Mbali na kumkosa Joseph, watu hao walipiga kambi eneo la nyumbani kwake kwa siku 4 toka tarehe 15 Machi mpaka tarehe 18 Machi. Kwa wamemuulizia wakamkosa, kwa wakazunguka nyumba kwa siku 4 mfululizo. Na mpaka sasa mpaka kwa siku 4 hizo sio Joseph wala ndugu zake walielewa kwamba anafuatiwa nini au anatafutiwa nini na kwa sababu gani. Ni kwa sababu tu alikuwa anashughulikia masuala ya ardhi, ndio tukafikiria labda ni masuala hayo, na ndugu wakafikiria ni masuala hayo, lakini hakuna mtu alisema anatafutwa kwa sababu gani. Na ikumbukwe siku chache kabla ya Joseph kufuatiliwa, ulisambaa ujumbe kwenye mitandao ya kijamii kama tahadhari kwa serikali, na ikisema serikali imshughulikie Joseph na kumchukulia hatua za kisheria kama mtu hatari. Katika ujumbe huo wa vitisho ulitaja pia LHRC pamoja na shirika linaloitwa The Pastorate Indigenous Non-Governmental Organizations Forum, Pingos Forum, na Pastoral Women Council PWC, na Susanna Nonlad ambaye ni mwanaharakati. Zikatajwa kwamba hizo ni taasisi za watu wanaomtia nguvu Joseph. Na japo tulishangazwa sana na ujumbe huu, lakini hatukuupuuza, tukaendelea kufuatilia. Ndugu wanahabari, matukio yote haya yamekuwa ya kutia hofu kwa Joseph na familia yake. Na kwa sababu amekuwa na windo kwa muda mrefu na vitisho hivi vinaminya uhuru wa Joseph kufanya kazi yake kama mwanasheria na wakili wa masuala ya ardhi, tukasema tuseme wazi kwa jamii ili chochote kitakachomtokea tutakuwa tulishasema. Kwa hiyo kwa mkutano huu tunapenda kuwajulisha jamii yote ya Tanzania na jamii ya kimataifa juu ya usalama wa mfanyakazi mwenzetu yote na yote yanayoendelea na hali ya usalama wa mwenzetu. Tunaendelea kufuatilia hali hii inavyoenda na tutachukua hatua stahiki pale tutakapojiridhisha usalama wa Joseph binafsi na familia yake, na pia jamii yake ya Wamasai wanaoishi Ngorongoro pamoja na wafanyakazi wenzake wa LHRC. Kwa sababu usalama wa mfanyakazi mmoja pia ni unapokuwa katika changamoto pia ni usalama wa wafanyakazi wengine. Kwa sababu Joseph hafanyi kazi peke yake, na katika kitengo cha ardhi kuna wanasheria wengi wanaofanya kazi kwenye kitengo hicho. Lakini pia kwenye kituo cha msaada wa kisheria ambacho kiko Arusha, ni tawi kubwa na lina wanasheria wengi. Kwa hiyo leo Joseph hayuko salama, kesho yake wengine hawako salama, wafanyakazi wa Dodoma na ofisi zingine za LHRC wanaweza wasiwe salama.
Kwa hiyo tumetoa taarifa hiyo kwa umma kwa ajili ya kuelimisha umma, lakini pia kuzitaka taasisi zinazohusiana na usalama ziweze kuhakikisha usalama wa Joseph. Jumbe zilikuwa zimekuwa zikitumwa sio katika njia mahususi au njia maalum au njia niseme fomo, Kiswahili chake nitaje. Hawatumi kwenye fomo, kwa sababu ukituma kwenye fomo tungejua kama ni fulani. Ingekuwa ni namba ya simu tungeweza kumtafuta huyo mtu kupitia mitandao, kupitia makampuni ya simu na kupitia mahakama, kama makampuni ya simu yasingetupa ushirikiano. Kwa hiyo ukituma informo kama nilivyosema kupitia mitandao ya kijamii, mtu anasema tu mtoto baya labda kwa mfano ndio amepost. Kwa hiyo huwezi kujua huyu mtoto baya ni nani mpaka utrace. Ndio shida ya masuala ya usalama wa kimtandao, kwa sababu watu wengi wanakuwa hawa expose ule utu wao, personality yao. Lakini inawezekana pia kwa trace kupitia vyombo hivyo hivyo ambavyo vinasimamia. Kwa sababu wanaweza wakatrace kifaa gani kilitumika wapi. Hayo ni masuala ya kitaalamu. Kwa hiyo inawezekana. Hatua zote tumesema tutazichukua kama ni za kuwashtaki kwenda wapi mpaka tuhakikishe kwamba yuko salama. Kwa sababu kama tukianza kushtaki itabidi aende mahakamani akajitetee. Kwa hiyo sasa kama hatuwezi kwenda mahakamani kujitetea wakati tunajua hayuko salama. Kwa hiyo hizo hatua zinaendelea kuchukuliwa. Ilikuwa swali la pili ilikuwa au ndio nimeshajibu?
Historia.
Ya historia. Historia masuala haya ya ardhi yamekuwa na changamoto kubwa. Sisi tunatoa msaada wa kisheria kwa watu wote kwenye masuala yote ya haki za binadamu. Lakini linaloongoza kwa wingi wa watu kwa asilimia kubwa sana ni swala la ardhi. Sio tu Ngorongoro wala Arusha wala wapi, mikoa yote ardhi imekuwa changamoto kubwa sana. Hata Dar es Salaam huwezi kuamini kwamba ardhi ni changamoto kubwa. Masuala ya ardhi, masuala ya ardhi ndani yake kuna mambo ya wapangaji, kuna mambo ya mipaka na nini, ndio tatizo kubwa kuliko yote. Kwa hiyo ni changamoto kubwa. Sasa kwa hiyo specific case ya Joseph ni kwa sababu yeye pia ni Masai kutoka kule Ngorongoro, lakini pia ni mkuu wa kitengo cha ardhi cha Arusha. Kwa hiyo ilikuwa rahisi kwa yeye kupata kesi nyingi za watu wanaofukuzwa kule, watu wanaopata changamoto, na ikatokea kwamba anavyowasaidia, anavyoenda mahakamani, na ana kesi nyingi zaidi ya 10 ambazo anawasaidia watu. Wengine ni kwa makundi, wengine mmoja mmoja. Kwa hiyo ndio maana akawa target kwamba labda inawezekana anahamasisha uasi, lakini ni mfanyakazi wa kawaida ambaye anatoa msaada wa kisheria na yuko very professional, ni mwanataaluma mzuri sana wa masuala hayo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.